Sikia mbiu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu kwa majina ninaitwa Lasco Boniface Tesha. Niwapende kuwaalika katika tafakari ya neno la Mungu lenye kichwa kinachosema Yesu alilipa yote. Basi niwaalike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye pumzi ya kila mwanadamu aliye hai iko mikononi mwako, wewe ambaye unashikilia ratiba ya kila mwanadamu, tunakurudishia sifa na utukufu na heshima, kwa sababu ni wewe peke yako unayestahili. Tunapokwenda kufungua maandiko matakatifu na kujifunza habari zako, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze tuweze kuyaelewa mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amina. Tafakari yetu inasema Yesu alilipa yote. Tunafahamu kabisa habari ya mwanadamu, ya kwamba mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Unaposoma katika kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia kinachoitwa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na ule mstari wa 26 na kuendelea, tunakutana na habari Mungu akisema, na tumfanye mtu kwa mfano, tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, akawaweka katika bustani nzuri iliyoitwa Edeni. Kwa hiyo kwa mianzo hiyo Biblia inatuambia mwanadamu ni mali ya Mungu kwa kuumbwa. Lakini unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, dhambi, sura hii inatuonesha namna ambavyo dhambi iliingia katika sayari dunia, katika ulimwengu huu, katika bustani ile ambayo wazazi wetu waliwekwa. Na baada ya hapo mwanamke huyu aliyekuwa anaitwa Hawa, baada ya kutilia mashaka habari za Mungu, habari za maagizo ambayo Mungu aliyatoa katika bustani ya Edeni, na kuisikiliza sauti ya shetani kupitia nyoka, mwanamke akala matunda ambayo Mungu aliagiza ya kwamba yasiliwe. Na baada ya hapo dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu huyu mwenye upendo, tunaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu kupitia Yesu, mpango wa wokovu uliandaliwa. Kwa hiyo tunaporudi katika kitabu cha Mwanzo ile 3 mstari wa 10 na 15, Mungu anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Mungu anasema uzao wa nyoka utamponda uzao wa mwanamke kisigino, na uzao wa mwanamke utamponda uzao wa nyoka kichwa. Na kupitia mwanamke Yesu Kristo akazaliwa, na kupitia kuzaliwa kwake ukombozi, mwanadamu huyu aliyeanguka katika dhambi akakombolewa kupitia Yesu Kristo. Na fungu letu ambalo ninatamani tulisome, ambalo limebeba tafakari ya somo letu linalosema Yesu amelipa yote. Tunaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 19 na ule mstari wa 30, neno la Mungu linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema, imekwisha. Akainama kichwa chake, akaisalimisha roho yake. Ninatamani uelewe ya kwamba katika fungu hili Yesu akiwa amening'inia katika msalaba, akiwa katika mazingira magumu, mazingira ya kuumiza, Biblia inasema Yesu aliona kiu, na baada ya hapo inasema walimletea siki, na baada ya Yesu kunywa siki hii alitamka maneno Ya kwamba imekwisha, na baada ya hapo akainama kichwa chake. Ninatamani tuelewe neno hili. Yesu aliposema imekwisha alimaanisha kitu gani? Yesu alimaanisha ya kwamba deni ambalo mwanadamu huyu alikuwa anadaiwa lililipwa lote. Katika lugha ya Kiyunani neno hili imekwisha linatamkwa tetelestai. Maana yake ni kwamba deni limelipwa lote, paid in full. Na neno hili limekuwa likitumika katika jamii yetu. Katika jamii ya Wayunani neno hili tetelestai lilikuwa likitumika katika maeneo matatu muhimu sana. Eneo la kwanza lilikuwa ni mahakama. Mahakamani. Tunafahamu mahakamani ni sehemu mojawapo ambayo watu huwa wanakwenda kwa ajili ya kudai haki. Na neno hili lilipokuwa likitamkwa kwa yule mwenye kesi ya kwamba tetelestai, maana yake kesi yako imekwisha, huna mashtaka tena, uko huru. Lakini pia sehemu ya pili ambapo neno hili lilikuwa likitumika, imekwisha, lilikuwa likitumika ni sehemu ya benki. Tunafahamu kabisa maeneo haya benki wanahusika na kutoa huduma za kifedha. Wakati mwingine tunapata huduma za kifedha kupitia mikopo. Tunaweka rehani mali zetu, tunaweka rehani nyumba, tunaweka rehani mashamba, tunaweka rehani viwanja. Na mtu alipokuwa akimaliza kulipa deni lake, neno hili imekwisha, neno hili tetelestai lilikuwa likitamkwa kwa mteja kumaanisha kwamba deni lako limelipwa, umemaliza deni lako, uko huru, hudaiwi tena. Lakini sehemu nyingine ambapo neno hili lilikuwa likitumika ilikuwa ni katika uwanja wa vita. Uwanja wa vita, katika mapambano, neno hili lilipokuwa likitamkwa imekwisha, tetelestai, walikuwa wakimaanisha kwamba vita imekwisha, ni amani. Hatutaona tena watu wakipoteza uhai, damu ikimwagika, kwa sababu vita imekwisha, ni amani tele. Sasa Mwokozi wetu katika msalaba alipotamka neno hili imekwisha, alimaanisha ya kwamba mwanadamu huyu aliyemuumba kwa sura yake, aliyemuumba kwa mfano wake, yuko huru, hadaiwi tena. Makosa aliyokuwa ameyatenda tayari kupitia Kristo Yesu yalikuwa yamelipwa. Ninajua kabisa tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi, mapito ni mengi, majaribu ni mengi, kushindwa ni kwingi, kukata tamaa. Lakini ninapenda kuwatangazia wasikilizaji wangu ya kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye amelipa kila kitu, na kazi yako ni moja tu, kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo sura ya pili, Matendo sura ya 4, samahani, Matendo sura ya 4 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Biblia inatuthibitishia ya kwamba ili mwanadamu aokolewe, ni kweli Yesu amelipa deni, lakini tuna kitu ambacho mwanadamu anatakiwa akifanye ili kukamilisha mpango huu wa wokovu. Fungu hili linasema ya kwamba hakuna jina jingine ambalo mwanadamu amepewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na kwa kumwamini yeye, kuyatoa maisha yako kwake na kuruhusu atawale maisha yako na kila kitu unachokifanya, utaweza kukamilisha mpango huu wa wokovu. Na anaposema ya kwamba hapana jina jingine litupasalo sisi kuokolewa isipokuwa jina la Yesu, ni kweli kabisa, baba yako hawezi kukuokoa wewe.
Wala mama yako, wala kaka yako, dada yako, ndugu yako yeyote hawezi kukuokoa. Ni Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukuokoa wewe. Ni Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuniokoa mimi. Kwa hiyo wito wangu katika somo hili ni kweli, somo linasema Yesu amelipa yote, lakini jukumu lako wewe msikilizaji ni kumpokea yeye na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12, tukianza kusoma mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo wa dhambi ile ituzungayo kwa upesi, na tupige vita kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Fungu la pili anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sura hii ya 12 ya kitabu hiki cha Waebrania, mafungu haya, fungu la kwanza na fungu la pili, ni hitimisho la sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania, sura ambayo inaelezea juu ya watu inaelezea juu ya watu wenye imani. Wanatajwa watu mbalimbali ambao ni watu wa imani. Lakini tunaposoma mafungu haya, fungu la kwanza na la pili katika kitabu hiki cha Waebrania, ni wito unatolewa ya kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, mashahidi ambao wanaelezewa katika sura ya 11 ya kitabu hiki cha Waebrania, anasema kwamba na tuweke kando mzigo mzito na dhambi ile ituzungayo kwa upesi. Moja ya sababu kubwa ambayo inamfarakanisha mwanadamu na Mungu ni kukubali kuishi mazingira yaliyotawaliwa na dhambi. Na hapa tunaambiwa kwamba tunapaswa kuweka kando mizigo na dhambi zile zituzungazo, kwa sababu dhambi ni uasi wa sheria, ni uvunjaji wa sheria ya Mungu, na atendaye dhambi hana nafasi ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia anasema kwamba na tupige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu, kwa unyenyekevu, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tunafahamu kabisa kuna mashindano, kuna vita kati ya Kristo na Shetani. Shetani anapambana kuudanganya ulimwengu ili wanadamu wakati wake wa kuangamizwa unapofika awe na kundi kubwa la kuangamia pamoja naye. Lakini Yesu Kristo na yeye pia anapambana kuhakikisha watu wanasikia kweli yake ili wapate nafasi ya kuokolewa. Hivyo tuko katika mashindano, tuko katika mashindano. Na anasema kwamba na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Fungu la pili anasema tukimtazama Yesu, huyu ambaye amelipa yote, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu. Hiki ambacho tunakishindania, huyu Yesu ambaye tunamuhubiri kwa kila taifa na jamaa, yeye ndiye aliyeanzisha imani hii. Na hapa tunaambiwa kwamba tukimtazama yeye mwenye kuanzisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau, anasema alistahili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Huyu Yesu aliyetuumba, Huyu Yesu aliyekubali kuiacha mbingu na kila kitu, akaja akayatoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Biblia inasema aliidharau aibu. Na baada ya kushinda, Biblia inasema ya kwamba naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema ya kwamba huyu ni Yesu anazungumza. Ufunuo 3 mstari wa 21 anasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yesu alishinda, alikamilisha historia ya kumkomboa mwanadamu, na sasa ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu mbinguni, na anaahidi ya kwamba wale wote watakaoyatoa maisha yao na kukubali kuishi maisha ya utauwa, maisha yaliyojengwa katika tabia ya Yesu, Yesu anasema siku moja tutapata nafasi ya kukaa pamoja naye katika kiti chake cha enzi, akiwa anakamilisha huduma yake katika hekalu kule mbinguni, katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu mno. Wito wake ni huu, ya kwamba mimi na wewe tuna nafasi bado ya kufanya maandalizi, kujiandaa, kuachana na dhambi zile ambazo zinatuzinga, kwa sababu kwa kufanya dhambi hatutaweza kuishi maisha matakatifu, hatutaweza kukaa na Yesu katika mji ule aliotuandalia. Hivyo anatuagiza ya kwamba tunatakiwa kuachana na dhambi, tunatakiwa kumruhusu yeye atawale maisha yetu, tunatakiwa kumkabidhi yeye maisha yetu, tunatakiwa tujitoe kwake, lakini pia tuifanye kazi ya kuwaambia wengine habari za Yesu, habari za uzima wa milele, habari za madanganyo ya shetani ambayo yameukumba ulimwengu kwa sehemu kubwa, ili Yesu atakaporudi uwe na sehemu katika makao yale ambayo amekwenda kutuandalia. Uwe miongoni mwa watakatifu watakaookolewa katika ulimwengu huu. Wakati tunapokwenda kuhitimisha somo hili, nipende kutoa wito wa pekee ya kwamba ni kweli Yesu alilipa yote, alilipa yote, lakini wito wake ni huu: anatamani uisikie sauti yake na kuyatoa maisha yako kwake, ili uwe sehemu ya watu watakaookolewa katika ulimwengu huu wakati Yesu anaporudi mara ya pili. Basi nikualike tuweze kuomba. Yehova Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili ya ulimwengu mzima. Asante Yesu kwa kuyatoa maisha yako kumkomboa kila mwanadamu aliyeko katika dunia hii. Tunakushukuru sana Yesu. Tunakuomba utusaidie tunapoendelea kujifunza habari zako, tuwe na nguvu na imani ya kuamini maneno yako, ili tuweze kuishi maisha yanayoakisi tabia yako katika ulimwengu huu, na siku moja utakapokuja tuwe na sehemu ya kuokolewa, tuwe miongoni mwa watakatifu watakaookolewa katika ulimwengu huu. Ninaomba nikiamini ya kwamba Bwana utaendelea kutulinda na kutupatia nafasi ya kuendelea kuyajua mapenzi yako na kutupatia nafasi ya kuendelea kuwaambia wengine mapenzi yako, ili siku ile utakapokuja uwe na jeshi kubwa la watu watakaookolewa katika ulimwengu huu. Ndivyo niombavyo nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.